Bwana, kutokana na sintofahamu ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na mustakabali mzima wa kocha Gamondi kusalia ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa zikiendelea kuzungumza kwamba Yanga huenda wakaachana na kocha Gamondi kutokana na aina ya matokeo ambayo wameendelea kuyapata ndani ya kikosi hicho. Lakini kubwa, sababu nyingine ambayo inatajwa pengine inayopelekea Yanga kuzungumzwa kwamba huenda wakaachana na kocha Gamondi ni kutokana na misimamo yake ambayo ameendelea kuwa nayo ndani ya klabu ya Yanga, misimamo ambayo imeonekana kuto kuwapendeza baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ndani ya timu hiyo. Sasa taarifa ambazo zipo ni kuhusiana na baadhi ya makocha ambao wameendelea kutajwa kama warithi wa kocha Gamondi endapo Yanga ataachana na kocha huyo Argentina. Wana taarifa zinazungumza kuhusiana na baadhi ya makocha, na kocha ambaye ameendelea kuzungumzwa ni Herdin Madui, raia wa Algeria, anatajwa kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi. Sasa huyu Herdin Madui ni kocha wa CS Constantine inayoshiriki ligi kuu ya Algeria, na tufahamu kwamba CS Constantine ni moja kati ya timu ambayo pia inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambao mpaka sasa imeshatinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na wako kwenye kundi moja na wekundu wa Msimbazi Simba, kundi B. Sasa hebu tuangalie kidogo wasifu wa kocha huyu ambaye anatajwa kurithi mikoba ya kocha Gamondi ndani ya klabu ya Yanga. Bana, anaitwa Herdin Madui, ni raia wa Algeria, kwa sasa ni kocha wa CS Constantine. Nafasi ya ligi ya timu ya CS Constantine chini ya Herdin ni wanashika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 8 alama 15. Lakini mafanikio ambayo amewahi kuyapata kocha huyu amewahi kuchukua CAF Super Cup 2015, lakini Algeria Ligue 1 2014, 15 na 16 17. Amechukua taji la Algeria Super Cup 2015 na 2017. Huyu ndio Herdin Madui ambaye anatajwa kuchukua mikoba ya Gamondi, licha ya kuwa Yanga hawajazungumza lolote kuhusiana na kuachana na kocha Gamondi kwa hiki ambacho kimeendelea kuzungumzwa, na amekuwa akikanusha baadhi ya taarifa ambazo zimeendelea kusambaa mitandaoni kuhusiana na wao kutofautiana na Gamondi. Na moja kati ya watu ambao wamezungumza kwamba bado wako na kocha Gamondi ni Alex Ngai. Huyu ni Alex Ngai, ni moja kati ya wajumbe wa kamati tendaji ndani ya klabu ya Yanga. Yeye amezungumza kuhusiana na kinachoendelea mtandaoni na akisema kwamba bado Yanga kama watafanya mabadiliko basi watabidi wapokee, lakini kwa sasa hawafiki kabisa kufanya mabadiliko yoyote ndani ya klabu ya Yanga kwa kuachana na kocha Gamondi. Na mjumbe huyu wa kamati tendaji pale Yanga bwana Alex Ngai amesema kama uongozi wanampa support, lakini akitokea mabadiliko basi mashabiki wao wapole, hakuna mtu mkubwa zaidi ya timu, watu wanapita. Ndicho ambacho alikizungumza kupitia Mpenja TV. Lakini mpaka sasa hivi bado tetesi za baadhi ya makocha wameendelea kutajwa kuchukua nafasi ya kocha Gamondi ni pamoja pia na Florent Ibenge ambaye anatajwa kuchukua mikoba ya kocha Gamondi. Kwa hiyo Ibenge pia ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa na upepo mzuri sana, ama wamekuwa na mwendelezo mzuri sana pale ambapo Simba na Yanga wanapokuwa wanahitaji makocha, pindi ambapo tetesi inapotokea za wao kuachana makocha, bwana Florent Ibenge ni moja kati ya makocha ambao nadhani iko siku atakuja kufundisha timu mojawapo hapa nchini, kwa sababu ni moja kati ya makocha ambao amekuwa akihusishwa sana. Azam wanapoachana na kocha ama kunapotokea taarifa za Azam kuachana na kocha, Florent Ibenge amewahi kutajwa. Yanga baada ya Taarifa za kuachana na baadhi ya makocha na kuja hawa ambao wapo, alishawahi pia kutajwa Florent Ibenge. Simba pia ameshawahi kumtaja Florent Ibenge. Kwa hiyo Ibenge ni moja kati ya makocha ambao huenda ni kipenzi cha Watanzania na iko siku atakuja kufundisha timu mojawapo, kwa sababu amekuwa akihusishwa mara kwa mara na baadhi ya vilabu nchini Tanzania pale ambapo vilabu hivyo vinapoachana na baadhi ya makocha. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na kocha bwana, ni kocha wa TS Galaxy. Yeye pia anazungumzwa na kuna taarifa kwamba kocha wa TS Galaxy amefukuzwa ndani ya klabu hiyo ya TS Galaxy ya huko nchini Afrika Kusini. Sasa taarifa zinasema ama kauli ya kocha huyo anasema, sijafukuzwa TS Galaxy, nimeamua mwenyewe kupumzika. Kabla ya maamuzi niliongea na rais wa klabu, alinisihi sana niahirishe kufanya hivyo, lakini nimemwambia nahitaji kukaa karibu zaidi na wazazi wangu kwa sasa, kwani nimekuwa na timu muda mrefu bila mapumziko. Timu pekee imenitafuta ni Raja ya Casablanca. Yanga bado hajafanya hivyo. Nina mawasiliano mazuri na Engineer Hersi na siwezi kukataa kama akinihitaji, ila hajanitafuta bado. Akinihitaji sitoweza msimu huu, labda msimu ujao. Hayo ni maneno ya kocha Sead Ramovic akizungumza baada ya kuachana na timu yake ya TS Galaxy na yeye kuhusishwa kwamba ana mazungumzo ya karibu sana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na yeye amezungumza kwamba ni kweli wako na ukaribu, lakini hawajazungumza kuhusiana na masuala mazima ya kuja kuifundisha Yanga. Kwa hiyo yeye pia ni moja ya makocha ambao wameingia kwenye orodha ya makocha ambao wanatajwa kwamba huenda wakarithi mikoba ya Gamondi ndani ya klabu ya Yanga baada ya hiki ambacho kinatokea ndani ya klabu ya Yanga, matokeo mabovu ambayo ameyapata kwenye mechi mbili mfululizo, Azam na Tabora. Kwa hiyo ni moja kati ya matokeo ambayo yameleta sintofahamu kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Baadhi ya mashabiki, kila shabiki amekuwa akiongea la kwake, wengine akisema bado wanaamini uwezo wa kocha Gamondi, wengine nasema kocha Gamondi bado ataendelea kuwa kocha wao, wengine wanasema kocha Gamondi sasa ni muda wa kuachana na timu hiyo apishe watu wengine. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza la kwake, lakini mwisho wa siku tutakuja kupata ukweli wote baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kuzungumza kuhusiana na mustakabali mzima wa kocha Gamondi, kama ambavyo Alex Ngai, mjumbe kamati tendaji ndani ya klabu ya Yanga, yeye amesema kwamba kama kutatokea mabadiliko yoyote basi mashabiki wa Yanga watajuzwa, lakini kwa sasa Gamondi anapewa ushirikiano mkubwa sana ndani ya klabu hiyo na bado yupo na klabu. Kwa hiyo taarifa za kufukuzwa huenda ni tetesi, lakini wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kile ambacho kinazungumzwa huenda kikatokea. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kitaamuliwa na klabu ya Yanga juu ya kocha Gamondi ambaye ni moja kati ya makocha ambao kikweli wamebadilisha Yanga, wameweka Yanga kwenye sehemu ambayo kwa sasa Afrika inazungumza Yanga baada ya kuonyesha kiwango bora sana. Sasa hivyo mpaka sasa kocha Miguel Gamondi amekiongoza kikosi cha Yanga katika michezo 10 ndani ya ligi kuu ya NBC na kufanikiwa kushinda michezo 8 na kupoteza michezo miwili huku hajapata sare yoyote. Hivyo Yanga wamevuna alama 24 na wako nafasi ya pili katika msimu wa ligi kuu wa ligi. Mchezo unaofuata kwa Yanga ni Novemba 21, mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.